Ni mazingira ya idara ya sanaa katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, na kinachotukaribisha hapa ni vinyago mbalimbali vinavyoashiria usanii unaoendelezwa. Katika mazingira haya tunakutana na Gerald Motondi, mchongaji vinyago, akijiandaa kuifanya sanaa hiyo. Lakini kabla ya kuchonga vinyago hivyo, Gerald anatuonyesha baadhi ya vinyago alivyovichonga kwa kutumia mawe pamoja na mbao alipokuwa mwanafunzi wa shahada ya uzamili kuhusu sanaa katika chuo hiki.
Kenyan stone made by a Kenyan for Kenyan, celebrating our heroes since independence.
Kisha anatupeleka hadi anakovichongea vinyago hivyo, kwani anasema kuwa vinahitaji mazingira ya nje kwa sababu ya kelele pamoja na vumbi. Awali msanii huyu alikuwa akichonga vinyago kutumia mbao, ila kwa sasa yeye hutumia mawe kama vile matali ambayo huchongwa kwa kutumia nguvu za umeme, uchongaji anaodai kuwa ni wa kisasa.
Baada ya kutembea kwangu ama kuweza kualikwa katika nchi ya Uchina, niliweza kugundua mwanzoni kwamba vifaa vya kutumia nguvu za umeme vinaweza kutumika kukata mawe. Kwa hivyo nilipotoka kule niliweza kuja na vifaa hivyo na kuweza kujaribia mawe yetu ya hapa Kenya, na nikagundua kwamba vifaa hivi vingeweza kufanya kazi bora zaidi.
Akiwa mzaliwa wa kaunti ya Kisii, kunakofahamika sana kutokana na kuwepo kwa mawe asili ya kuchonga, msanii Gerald anasema kuwa mazingira hayo ndiyo yaliyomfanya kujikita katika ulingo huo wa sanaa ya kuchonga vinyago.
Mimi nilizaliwa katika jamii inayojishughulisha na uchongaji wa mawe. Kwa hivyo moja wapo nilijifunza katika zile mbinu za uchongaji. Lakini chapo hivyo tulikuwa tunatumia vile vyombo ama vifaa duni vya kijamii, lakini sikuweza kuishughulikia vilivyo mpaka nilipomaliza shule na hata kumaliza chuo cha mafunzo ya walimu.
Gerald ana uzoefu wa zaidi ya miaka 10 katika usanii huu, ambapo yeye huyachonga mawe makubwa makubwa hususan hapa nchini na mataifa mengine likiwemo Uchina.
Nimewahi kujonga mawe jiwe kubwa kabisa ambalo limeweza kuwekwa katika kule kusherehekea mashujaa wetu Kenya. Jiwe moja lilikuwa tani 20 na lingine tani 20.
Licha ya kuwa msanii huyu anajivunia baadhi ya vinyago kama hivi alivyovichonga, anasema kuwa gharama ya juu ya vifaa vya kutengeneza vinyago hivi ni mojawapo ya changamoto anazokumbana nazo katika ulingo huu wa sanaa.
Kile chombo cha kukata tunaita disc, diamond disc. Ili uweze kupata disk moja ya inchi 4.5 ni shilingi 4,000. Na hiyo unaweza kutumia, kama mimi hutumia kama hizo diski tatu kwa siku.
Soko la vinyago hivyo pia ni changamoto kuu, kwani anadai kuwa wengi hupendelea sana kuvinunua kwa bei ya chini na kusababisha wasanii kupata pato duni.
Mwisho kabisa ni hali ya afya, kwamba kuna vifaa lazima ujikinge. Mawe haya ya granite yana kemikali inaitwa silika, na silika hii ile vumbi yake ikikuingia ikaingia kwenye mabafu huweza kudhuru afya ya mtu. Kwa hivyo tunapoifanya kazi lazima tujimudu kabisa kuweza kutumia vifaa vya kujikinga.
Lakini licha ya changamoto hizo, anasema kuwa usanii huu una faida.
Inaweza kumfanya mtu akaishi pasipo kufanya kazi nyingine, ikiwa lile nililosema kama changamoto litashughulikiwa, kama tuna soko ya kununua sanaa, kwa sababu vinyago hivi vinapoenda nchi za ng'ambo, utakuta kwamba wale wazungu ambao wanadhamini kazi ya sanaa huweza kuvilipia kwa bei ghali mno.
Hata hivyo huwagharimu muda mrefu kabla ya kumaliza kuchonga kinyago kimoja.
Jiwe kama lile liko pale, sanaa ile ya wachezaji ambayo inaitwa fair play, liliweza kunichukua miezi 3 kuanzia kukata mpaka kumalizia pale.
Sasa anawahimiza vijana walio na vipawa vya usanii kujitokeza, huku akiiomba serikali kuwaunga mkono ili waweze kuendeleza talanta zao. Diana Kendi, makala ya sanaa, QTV, Nairobi.